Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Rufaa ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam imethibitisha kupokea majeruhi wanne waliojeruhiwa katika ajali ya gari iliyohusisha magari matatu likiwemo basi dogo la abiria maarufu kama daladala iliyotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu watatu na wengine 19 kujeruhiwa. Akizungumza na Kurasa, afisa uhusiano wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Bi Neema Mwangomo amesema majeruhi hao wanne wameumia katika maeneo mbalimbali ya miili yao, huku mmoja akiwa ameumia vibaya sehemu za kichwani.
Mpaka sasa tumepokea majeruhi wanne ambao wametokea Amana. Mmoja anaitwa Victoria Msangi, mwingine anaitwa Neema Cosmas Kimari, na kuna Rabia Omari Isa, vile vile kuna Bakari Jafari.
Na hali zao zinaendeleaje?
Yaani kwa kifupi wanaendelea vizuri, madaktari wetu wamewapokea, wamepokelewa hapa emergency na wanaendelea kupatiwa matibabu, wameumia sehemu mbalimbali za miili yao, lakini kuna mmoja amepata majeraha kichwani, lakini wote wanaendelea vizuri.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa daladala katika kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam leo wamegoma kutumia barabara ya kawaida kutokea Mwananyamala kuingia kituoni kwa kile walichokieleza ni kuchoshwa na dimbwi kubwa la maji linaloharibu magari yao kila siku. Wakiongea na Kurasa leo wakiwa kituoni hapo, madereva hao wameelezea kusikitishwa kwao na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kuwatoza fedha kila wanapoingia kituoni hapo, huku barabara hiyo ikiachwa kuwa mbovu na kushindwa kupitisha magari yao.
Jana sisi tulivunja nani feni shona pale kwenye shimo pale, tukarudi tukaenda kupeleka gari gereji. Siku mbili nzima tulivunja vile vile. Shona sasa mashimo imezidi mpaka hospitali kwa kuna mashimo kibao. Hata mwisho wa siku kwa tukatufikia leo sasa asubuhi ndio kwanza mara kwanza hii. Ndio tunafika hapa. Tunageuka hapa tunaondoka.
Na tunashindwa kuelewa kwamba hii hela tunayotoa hapa getini inaingia katika mfuko gani yani. Kama ni manispaa hawatengenezi, kama inaingia serikali kuu tuseme serikali haipo humu ndani, inaingia wapi hela tunayotoa?
Kwa hiyo itafikia siku tutakuwa tunatoka hata pale A, hakuna huko hatuwezi kufika. Kila siku spring tunavunja magari kwa mikono ya gari mbele inacheza, kwa hiyo tunakuwa hatuelewi. Na hii serikali yetu sio kwa nini. Kila siku ukiingia getini hapa lazima utoe ushuru ndani ndipo utoke. Sasa tunashangaa hata serikali yetu hata haitutambui.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mratibu wa uzazi salama kitaifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Cole Heath Winan amesema ukosefu wa vifaa tiba, maji ya kutosha, dawa pamoja na miundombinu mibovu ni moja ya sababu zinazochangia kukosekana kwa huduma bora kwa kina mama wajawazito.
Ni baadhi ya barabara si nzuri. Hata tatizo likitokea kumtoa mgonjwa nyumbani kumfikisha kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, barabara zinakuwa ni matatizo. Kumekuwepo hakuna maji ya kutosha kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa mfano, katika mahali pa kujifungulia unahitaji maji ya kutosha, lakini maji wakati mwingine katika vituo vyetu inakuwa hayapo. Kingine ni imani zilizopitwa na wakati ambazo ziko katika jamii kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusu mambo ya uzazi. Hii imekuwa inachangia katika kurudisha nyuma kupatikanaji wa huduma bora kwa mama wajawazito na watoto chini ya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.